Walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, ma ba'd. Khutba ya Idi ni kama mfano wa swala ya Juma. Swala ya Juma ili uhesabiwe umepata Juma, lazima upate khutba mbili na upate na ile swala ya Juma, na ndio zile arba'u rak'atin za salatu dhuhur. Huwa rakaa mbili zimefidiwa na ile khutba na rakaa mbili ni zile utakazoziswali. Kadhalik Eid, khutba ya Eid au swala ya Eid ni lazima ipatikane khutba na sala, na lazima uzisikilize. Usipozisikiliza huwa swala ya Eid yako haijakamilika, kama vile ambavyo kwamba haikukamilika swala ya Juma. Maashara almuslimin, maudhui ambayo kwamba tumeyazungumzia leo kwa lugha ya Kiarabu ni al-istislamu lillahi ta'ala wan-najahu fil istislam, kukubaliana na kila ambalo kwamba lataka Uislamu na ikawa umesalim amri. Uislamu umesema jambo kadhaa, basi umesalim amri. Uislamu umekataza jambo kadhaa, basi umesalim amri. Ndio al-istislam, na ndio kumezalikana jina la Uislamu, huwa sammakumul muslimin, ay wenye kusalim amri. Zina haifai, wewe usizini, usifanye hivi, usifanye. Tayib, tuangalie al-istislam kwa mawaqi ambazo kwamba zapatikana katika ibada hii ya hija. Tutoe mifano miwili au mitatu. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wao ndo walioiassis al-Kaaba. Tayib, tulizungumza tarikhi ya al-Kaaba, tukasema alioiassis ni Nabiyullahi Adam alayhi salam, lakini kisha Ibrahim akaja akaienua upya. Ibrahim kama huyu, tuangalie ile istislam yake. Ukisoma tarikh na ukisoma Quran, hadithi ambayo kwamba iko katika Sahihi al-Bukhari, Sayyiduna Ibrahim pindi amekwenda na Mama Sara na Ismaili. Ismaili ni mdogo amezaliwa, wamekwenda mpaka katika Baitullah, wamekwenda Makka. Wakafika pale, inni anastu nara, ikawa Ibrahim yuwalazimika kwenda mahala fulani na hawezi kwenda na Mama Sara wala hawezi kwenda na Ismail. Ikawa yuwalazimika amuache Ismail na mamake mji wa Maka. Mji wa Maka ni mji wenye joto, ni mji jua kali, ni ardhi ya majabali kwa wale ambao kwamba waijua Maka. Ikalazimika awaache. Ikawa Ibrahim yuwaenda amewaacha na Nasara yuwamfuata nyuma. Ya Ibrahim, aina tadhhab atatrukna fi wadin laysa fihi ins wala shay, watuacha katika jangwa, hakuna mtu wala hakuna chochote, umetuelekeza nini Ibrahim? Ikawa Ibrahim hamuangalii, hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari. Ikawa Ibrahim hamuangalii na Nasara, pengine akimwangalia atafanya huruma, atarudi. Ikawa Ibrahimu yuenda tu. Mwisho na Nasara akamwambia, ya Ibrahim, Allahu amaraka bihadha, je, Mwenyezi Mungu ndio aliyokuamrisha ufanye hivi? Ibrahim akamzungukia akamwambia naam. Na Nasara aliposikia kwamba ni Mola ndiye aliye muamrisha afanye vile, akasema basi lan yudhi'ana Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kutuangamiza kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo aliye kuamrisha. Angalia al-istislam, maadamu Mola ndo alokuamrisha basi tumesalim amri. Ibrahim akaondoka. Hadithi yatuambia yale maji ambayo kwamba alikuwa amebakishiwa na Ibrahim yakaisha yote kwa Nasara, na maziwa sasa ikawa kwenye ziwa lake hakuna tena, kwa sababu ziwa huletwa na chakula, sasa hakuna chakula. Ibrahim, hadithi yasema, alipokwenda alipoikabili Al-Kaaba akainua mikono, ya Rab inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, ya Rabbi, mimi nimewaacha familia katika jangwa ambalo kwamba halina mimea.
Qur'ani ikasema kwamba Ibrahim akaiombea ardhi ya Maka iwe ni yenye mimea, ikawa hakuna ardhi yenye mitende na matunda kama ardhi ya Maka, pamoja na jua kali liliyoko. Na Nasara ikawa maji yamemwishia, ikawa sasa yuwatafuta maji, akaenda akapanda jabali la Safa, ikawa yuangalia pangine ataona maji, yuarudi yuwapanda jabali la Marwa, pangine ataona maji, ikawa yuaenda akirudi, akaenda mara saba. Ndio hii ni As-Safa wal Marwa ambayo kwamba mahujaji waenda. Asili yake ni Sayyida Sara ndo alianzisha sababu ya kutafuta maji. Alikwenda mara saba. Aliporegea kutoka mara ya saba, maana alikuwa amemwacha Ismail. Ismail kuna riwaya mbili, kuna riwaya nyingine na ilokuja katika Sahih Bukhari, lakini riwaya tulioizoea ni kwamba Sayyidina Ibrahim Ismail ikawa yale miguu yake huyapiga piga katika nini? Katika ardhi. Ardhi ikatoa maji, ndo ikawa ndo maji ya Zamzam. Sayyidatina Sara alipokuja yuona maji, akayakusanya yale maji. Mtume akasema rahimallahu umma Ismail, lau yale maji hakuyakusanya basi Zamzam ingelikuwa ni mto ulimwengu mzima. Lakini Sayyida Sara yale maji aliyakusanya, akasema ya ma Zamzam, ewe maji kusanyika, akampatia mwanawe. Tayib, natija ni nini? Aliposalim amri kwamba je, Mwenyezi Mungu ndo amekuamrisha, ikabidi asalim amri, lakini ikawa natija ni mau Zamzam mpaka leo yapatikana. Ikawa natija ardhi ya Maka ikawa ni ardhi yenye matunda kwa sababu ya kusalim amri. Sayyidina Ibrahimu huyu huyu, tuko katika Eidul Adha, tusoma Qur'ani, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mwana ni hoyo hoyo. Tunajua tarikh kwamba Sayyidina Ibrahim alimuoa Hajar, ikawa hakupata mtoto, akamuoa nani? Sara, akampata nani? Ismail. Lakini hasa ikawa Ismail kijana ni hoyo hoyo mmoja. Kisha Mola yuampatia mtihani, amwambia mtinde huyo mwanao, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, e mwanangu we, ndiyo niwe peke yako, lakini nimeota na kutinda. Tumelana na ndoto za mitume ni wahi. Angalia istislamu ya baba, angalia istislamu ya mtoto. Anamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, fanya ulivyoamrishwa. Istislam, kukubaliana na matokeo. Ismail akaweka kichwa tarikhi, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna dhalika labala'un mubin wafadainahu bidhibhin azim. Ndo Mola akamletea kondoo kutoka wapi? Kutoka peponi. Sayyidina Ibrahim akamtinda kondoo kwa ikawa ni fidia ya nani? Ya Ismail. Angalia natija ambayo kwamba imepatikana baada ya kusalim amri na kukubaliana na matokeo. Ndio hii ni udhiya ambayo kwamba twatinda. Hii ndio istislam ambayo kwamba tunatakiwa tuwe nayo. Tayib, tualeta vipi katika maisha yetu? Ni kwamba lolote ambalo kwamba sharia yataka usiangalie madhara. Leo ni wangapi twalalamika kwamba maisha magumu? Kila mmoja alalamika, da, kuko tight kweli kweli, unga umepanda umekuwa bei 200, mafuta yani imekuwa bei mara mbili, kama ni mafuta bei imekuwa sijui ni mara tatu jinsi ilivyokuwa. Ndio pale mtu hutoka katika vipimo akaenda katika mambo ambayo kwamba yameharamishwa, kama kucheza kamari za simu zilizoko sahihi, ajua atapata pesa pengine ya haraka. Kamari ni haramu, kubeti kiufupi ndio kamari ya chapchapu ambayo kwamba kila mmoja anayo kwenye simu yake, ile ni haramu, haina riwaya. Riwaya ni moja tu, ni haramu. Kubeti ni haramu. Sasa mtu hubeti sababu maisha ni magumu. Iko wapi istislam ambapo kwamba tujifunza kupitia maisha ya nani? Ya Ibrahim. Na mifano ni mingi, kuna mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mifano ya Sayyidina Musa alayhi salam. Lakini tutoke na natija kukamilishia kilima changu kwamba al-istislam pindi ukikubaliana nayo na ambapo kwamba ndio jina tumeitwa sisi Waislamu, Basi mambo yote wewe utaona ya flow. Usiingie katika haramu sababu maisha magumu. Usiende kuzini au ukaenda ukamuoa mwanamke ambao kwamba hufai kumuoa sababu ya shahawa zako. Muache mwanamke kama yule, sababu sharia imenambia haifai kumuoa. Sharia imenambia nihifadhi shahawa zangu nisi zini. Hii ndiyo al-istislam. Maashara almuslimin, tuelete katika maisha yetu al-istislam, na ndio utaona mambo yote ya wasahali kama yalivyokuwa sahali kwa Sayyidina Ibrahim, ambaye kwamba nguzo nyingi za hija pengine ni sababu ni yeye. Ukiangalia kuna makamu Ibrahim ni yeye, ukiangalia udhuhia ni yeye Ibrahim, ukiangalia Safa wa Marwa ni yeye Ibrahim. Kwa tujifunze katika maisha aliyoishi Ibrahim kupitia al-istislamu lillahi ta'ala. Kama nasaha yangu ya kila mwaka, tusisahau kuwahurumia wasiojiweza na aitam katika siku hizi zaidi. Pia siku hii ya Idi ni siku ya msamaha, siku ya kupigana makamama waliokoseana, kufuta memori zote nyuma zilizopita, ukajenga mema ukaenda ukayaleta katika mbele ya macho yako, na yale maovu yote ambayo kwamba amepita ukayaacha nyuma ya kisogo chako, ukaanza maisha mapya, maisha ya kusameheana na maisha ya kurudhiana na ya kupendana. Mola tubarikie, atutakabalie sala yetu hini. Mola awatakabalie mahujaji ambao kwamba Mola amewapatia hatua za kwenda, na sisi ambao kwamba hatujenda, Mola atujalie mwakani iwe ni wenye kuenda. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Eidun mubarakun wa kullu amin wa antum bi alfi khairin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal wa ghafara Allahu li wa lakum wa liwalidina fa innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.